Mimi naitwa Edward Maboje. Professional ni mwalimu wa kiwango cha msingi, kwa miaka mingi nimekuwa darasani na uongozi pia. Niko hapa halmashauri ya jiji kama diwani baada ya kustaafu, lakini natoka kata ya Mtumba, ndio diwani wa kata ya Mtumba mahali pale. Maoni yangu kuhusu swala la elimu kwenye mitaala, kuna mambo ambayo mimi napenda kuyaongelea kama ifuatavyo. Kwanza, mitaala binafsi yangu mimi kutoka awali, msingi hadi sekondari, kwa namna ilivyoandaliwa na malengo mahususi ya mitaala kwamba watu wapate kujiajiri au kuajiriwa, kwa maana ya kubalika kutoka pale yameiva. Mimi sina shida na mitaala, ila ni namna ya utekelezaji wa mitaala, kwa sababu sisi Watanzania tumezoea kuandika bila kutenda. Kwa mimi ningesema kama mitaala hii iliyoandaliwa kwenda kwenye muhtasari na kwenda kwenye utendaji kazi ikatekelezwa kwa kadiri ilivyoandikwa, elimu ya Tanzania inaweza kuwa nzuri tu kwa mfumo kule kwenye awali, msingi na sekondari. Lakini shida yangu kubwa na ushauri wangu mkubwa kwenye elimu, jambo moja kubwa ni swala la miundombinu. Miundombinu yetu sio rafiki, na nataka kubezi kusema hivi, miundombinu yetu sio rafiki sana, hasa kwenye shule za serikali. Mfano, bahati nzuri mimi nimefundisha government schools nikastaafu 2013. Baada ya hapo nikachukuliwa kwenda private school kama mwalimu mkuu. Nilichojifunza hapa kwamba wenzetu wa private wanajaribu kubezi sana, kwa mfano miundombinu inayosema madarasa, idadi ya wanafunzi katika darasa. Awali mwisho wanafunzi ni 25. Ukienda awali iliyoko serikalini inabeba wanafunzi zaidi ya 25. Kwa hiyo uwezo wa mwalimu kufundisha watoto zaidi ya 25 kwenda kumfundisha na baadaye kumpima kile alichopata kwa kipindi kile unakuwa ni mdogo, kwa sababu mwalimu anazidiwa. Na kwa mfano mtoto wa awali anatakiwa kufundishwa dakika 20 tu. Banduri pia nimewahi kufundisha chuo cha walimu cha binafsi katika ngazi ya awali. Lakini jambo lingine kwenye shule za msingi unakuta darasa, kwa mfano madarasa ya shule za msingi ya serikali ina wanafunzi wanakuwa loaded kwenye chumba kimoja. Unaona? Chumba kimoja kwa kawaida kibaki na wanafunzi 45. Huo ni mkondo mmoja ambao mwalimu anaweza akaufundisha mwanafunzi, baadaye akitoa kazi anawapitia kusaidia wanafunzi wale slow learners. Lakini haifanyiki kwa sababu mwalimu anakuwa overloaded darasani, hawezi kufanya kazi kama inavyotakiwa. Wanaomudu ni private schools, maana yake wanakuwa na limitation kwenye darasa. Kwa hiyo mwalimu anaweza akafundisha, akatoa kazi, akapima na akasaisha na akashauri. Kwa hiyo jambo la kwanza kwenye madarasa ni shida. Jambo la pili kwenye miundombinu, madawati. Shule zetu za serikali bado watu wengine wanakosa madawati, wanakaa mpaka chini. Kwa hiyo uwezo wa mwalimu kumsaidia mtoto ambaye amekaa chini bado ni mdogo. Kumbe tungetakiwa kufanya hivi vitu, kumudu miundombinu, kwa mfano madarasa yakawa na idadi sahihi ya wanafunzi ili mwalimu afundishe peacefully. Kwa maoni yangu mimi ningefikiri tukitaka kuboresha elimu yetu ya Tanzania, syllabus mimi naiona haina shida. Yaani mitaala haina shida, ila shida ni utekelezaji wake. Kwa hiyo kama tukitaka kutekeleza ikaenda vizuri na watoto wetu wakapata elimu bora, haya mambo mimi nasihi yazingatiwe ili walimu wetu wawe katika mazingira ya kawaida mazuri.